Of the goodness of God.
Kwa sababu tumejawa na wema wa Bwana.
And we want to bring it out.
Na tunataka tuitoe nje.
And we want to celebrate Jesus when we stand before God.
Na tunataka tumsherekee Yesu tunaposimama.
Today we are very honored
Leo tumeheshimika sana
to come with two beautiful ladies.
kuja na wadada wawili warembo.
Oh, we thank God.
Tunamshukuru Bwana.
Two favored ladies.
Wapendwa wawili ambao wamepata kibali.
And the Lord has chosen them this day
Bwana amewachagua siku ya leo.
not to be elsewhere,
Wasiende mahali pengine pale, lakini wawe kwenye mapenzi yake.
to be in His presence. And not just in His presence, but to come into to the village church.
Na sio tu kwenye uwepo wake, na wakuja kanisani la kijiji.
To connect not only with God,
Sio tu kuunganika na Mungu,
but to connect with the naturalness of goodness of God.
lakini kushikamana na uhalisi wa Mungu.
With all the fresh air.
Na ile hewa safi sana.
And with the fresh anointing.
Na ile uwepo wa Bwana na upako wa Bwana.
And with the changing glory of Jehovah.
Na ule ubadilisho wa Mungu ambao anatubadilisha nayo.
Today, I want to introduce my lovely daughters.
Leo ningependa kuwaletea kwenu wapendwa hawa wazuri.
I am so excited to be a mother to so many daughters and men, and now we will call them both here.
Nafurahia kuwa mama wa wapendwa wengi. Tawaita wote wawili hapa.
Oh yes, because it is your day.
Hii ni siku yenu.
If we have to shine, we don't shine from the back, we shine from the front.
Tukitaka kung'ara, hatung'ari kutoka nyuma, tunang'ara kutoka mbele.
Come and we say hello to the people of God.
Njooni msalimie kanisa.
I always say you are of age, so you will say your name, where you all come from, and we will go from there.
Nasemaga miaka yenu imetosha ya kujiongelesha. Tutaendelea kutoka pale.
Okay. Anybody can start.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Translate for her.
I greet you all in the wonderful name of Jesus. Hallelujah.
Nawasalimia nyote katika jina hilo nzuri la Yesu.
My name is Rita Tinyiko. Pastor Bishop calls me Tinyiko. That's my home name.
Anaitwa Pijiko, hiyo ndio jina yake.
Rita
Litra Pijiko.
Tinyiko.
Tinyiko.
Tijiko.
Yeah.
Okay. Litra Tijiko ndio jina lake.
Yeah.
Daughter of Mshanga. Say Mshanga, soldier, say Mshanga.
My surname is Mhlanga.
Anaitwa Mshanga.
Ah, well done.
I mean, I'm from South Africa.
Ametoka Afrika Kusini.
I came to visit Nairobi.
Amekuja kutembea Nairobi.
I'm here with my colleague.
Ako hapa na mwenzake.
It's a great honor for me to be here with you.
Ni heshima kuu kwake kuwa hapa pamoja na sisi.
I have lovely parents.
Ako na wazazi wazuri sana.
My apostle in South Africa has introduced me to them. It's been a blessing. I've been blessed to have met them.
Apostle wake ndiye alimjulisha na kwa hawa.
He also passes his greetings and his love, and
Tena amesema msalimiwe sana na anawapenda sana.
he is really looking forward to come to Kenya and meet you.
Anatazamia kuja Kenya na kukutana na nyinyi.
And we trust God that one day
Na tunaamini Mungu siku moja mtamuona.
you will see him. Yeah, you get the opportunity to meet him and Mama Lily.
Mtapata nafasi kupata yeye na Mama Lili.
They love you so much. Every time when I come to Kenya, they're like, please pass our greetings to the congregation and the pastor.
Kila wakati wakija wanasema peana salamu zetu kwa kanisa.
Tell them we are coming. Tell them we are coming to Kenya.
Waambie tunakuja hapa Kenya.
So I like to thank God so much for this day.
Kwa hivyo namshukuru Bwana sana sana kwa sababu ya hii siku.
So thank you.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, I'm Judith.
Anaitwa Judith
Julius Sarakikya.
Julius Sarakikya.
Yeah, Sarakikya is a Meru name in Tanzania.
Sarakikya ni jina la Kimeru kutoka Tanzania.
Kuna Wameru Tanzania.
So if you think you only have Merus here,
Kama uko na Wameru hapa,
so I'm one of them from Tanzania.
nimepata mwingine kutoka Tanzania.
Oh, what can I say?
Sema na Kiswahili.
Yeah. And I feel like God has a purpose for me to be here today.
Mungu ako na kusudi yangu mimi kuwa mahali hapa.
When Rieta told me, like, oh, we can go together to, like, the pastors will come to pick me and we can go together, I was like, can I fit? I'm not that good. I was thinking like that.
Alipoambiwa atakuja kutembea pale, alijiuliza, kwani mimi natosha? Ha? Kwani mimi natosha?
Because Hearing that a pastor will come to pick you was like, a pastor to pick me.
Na kusikia kwamba mchungaji atakuja kunichukua, mchungaji.
So I was thinking, I'm not good enough, but I will go
Kwa hivyo niko nafikiria mimi siko sawa sawa kabisa, lakini nitaenda.
because God will be sending them.
Kwa sababu Bwana alikuwa amewatuma.
So I'm here. Thank you for coming.
Kwa hivyo nishukuru kwa sababu ya kuja mahali hapa.
And my pastor in my church, of course, I'm going to Lutheran church.
Anaenda kanisa ya Lutheran huko.
Used to tell the youth, like there is never, if we were Christian, you'll never be a mgeni. Like huwezi kuwa mgeni. As long as you are Christian,
Anasema kama ni Mkristo hukwenda mahali huwezi kuwa mgeni mahali pale.
don't tell yourself like I'm new here, I can't go to church, they don't know me.
Hata mimi ni mgeni hapa, ningethiĩ kanitha gũkũ, ndio guo.
But I'm a bad person. I continue thinking like the same, like, oh, I'm new, I can't go. But today I feel like I know everyone here. I'm
Lakini leo nasikia nikawa najua kila mtu mahali hapa.
Thank you so much.
Asanteni sana.
And I wish like next time I will come again and you will also come to Tanzania.
Natamani wakati mwingine nitarudi hapa hapa.
God bless you all.
Bwana awabariki sana.
Hallelujah. Our God is an awesome God.
Mungu wetu ni Mungu mkuu.
God loves us all just the way we are.
Bwana anatupenda sisi zote jinsi tulivyo.
That's why he gave his only begotten Son, Jesus Christ,
Ndio sababu akamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo
to make us return to him.
ili kutufanya tumrudie yeye.
Did not look at our filth.
Hakuangalia uchafu wetu,
He looked at his creation,
aliangalia uumbaji wake, wale watu ambao wanapenda.
the people he loved. God is love.
Bwana ni upendo, Mungu ni upendo.
And once we come to him, he is willing.
Na tunapokuja kwake anatamani,
His hands are always open.
mikono yake kila wakati imefunguliwa, na anasema njooni, njooni, nirudieni, nirudieni,
And he says, come, come, return to me, return to me, so I can make you whole again.
ili nikufanye mzima tena,
I can make you mine again.
nikufanye wangu tena.
My precious jewel.
Jiwe langu la thamani.
We thank God because this is a chosen day
Tunamshukuru Bwana kwa sababu hii ni siku teule,
that each one of us have come to the Lord
ili kila mmoja wetu tumekuja kwa Bwana
with all our weaknesses
tukiwa na maudhaifu zetu,
to be washed anew,
tuoshwe upya,
to be brightened again by the Lord,
tuangaziwe tena na Bwana,
so that when we face the world,
ili tunapoangalia, tunapokutana na ulimwengu, hawatatuona, wataona Yesu.
they will not see us, but they will see Jesus. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to welcome our dear bishop,
Nataka nimkaribishe bishop wetu mpendwa,
who I love and I know we love so much.
ambao tunampenda na najua tunampenda sisi zote.
He always amazes me.
Kila wakati anatuinua. Amen.
Praise the Lord.
Let me give my, I don't know for how long this will take, maybe until Jesus comes back, that before I minister, I must give testimony.
Unajua kabla ya mimi kuhudumu lazima nitoe ushuhuda.
And now my testimony is not what I say.
Na unajua sasa ushuhuda wangu sio vile mnasema.
My testimony is what you guys see.
Ushuhuda wangu ni vile nyinyi wapendwa mnaona.
Mnaona.
Hallelujah.
Amen.
Sunday when I was here, I said, this is my original stomach.
Jumapili nilipokuwa mahali hapa, nilisema wakati huo sasa hii tumbo yangu ndio ile yangu ya kawaida.
It is not stuffed with any papers or any clothes.
Hakuna makaratasi yamewekwa ndani ya tumbo.
Kandi ukwenda ndute shati wakanyuike nigetha wone.
Ama nitoe shati ndio uone.
This is my normal me.
Sasa mimi ni mimi halisi.
Hallelujah.
Amen.
I'm not trying to pretend.
No.
Sitafuti kujifanya.
Kujifanya.
The Lord has healed me.
Oh yeah.
Bwana ameniponya.
Hallelujah.
Praise the Lord.
He has healed me from stage 4 cancer,
Amen.
Ameniponya kutoka kwa stage 4 cancer
which took me to India on a wheelchair.
ambayo ilipeleka India nikiwa kwa gari ya miguu.
In January, not last year, this year.
This year.
Yeah, it's very important to say the year.
This year.
Mwaka huu.
Let me repeat this.
Wacha nirudie hii.
Those funeral committees, please break them up in the name of Jesus.
Break them up.
Hizo kamati za maombolezi tafadhali mzivunje.
Za mazishi.
Zamaziko.
Za mazishi.
Au za maziko.
Kamĩtĩ icio cia mathiko mwe tondũ nĩndacoka kwĩrwo ndĩrerwo nĩ Roho Mũtheru atĩrĩrĩ, ũguo marakũrora rĩ, matireciria nĩ ũkũriũka, nĩ ndiũkĩte.
Vile wanakuangalia na Roho Mtakatifu, waambie nimefufuka.
Hallelujah.
That is the local language here.
Hiyo ndio lugha ya hapa.
I'm trying to rebuke them in the local language so that they, because you know, we thought, we, including me, that I was dying.
Kuwakemea na hiyo lugha ya hapa. Tulifikiria hata mimi nilikuwa ndani.
Those funeral committees,
Hizo kamiti za mazishi,
listen to my wife, she is always finishing me for me there. I was not only a member of the funeral committee,
mimi sio tu nilikuwa mshirika wa hiyo kamiti.
but my wife knows I was the chairman
Bibi yangu anajua mimi nilikuwa chairman wa hiyo kamiti.
because I was giving instructions.
Kwa sababu alikuwa anatoa maagizo.
Especially the most important instruction was
Na ile ya muhimu kabisa ilikuwa ni hii.
where they will lay my body after I die.
Mahali wataweka mwili wangu nikiondoka.
And I marked it.
Na nikaweka alama.
When she called me the chairman,
Aliponiita mwenyekiti,
as I was ministering in Lenana
nilipokuwa na hudumu kwa Lenana,
during our conference, that is what you guys who didn't come to the conference, this is what you missed.
tukiwa na kongamano. Nyinyi ambao hamkuja hivyo mlikosa.
You missed the whole thing.
There was a very powerful testimony I gave them.
Kulikuwa na ushuhuda wa nguvu sana mahali pale.
So when she called me chairman and I said she was the secretary
Na aliponiita mwenyekiti, yeye alikuwa ni mwandishi.
of the committee. But the bad thing about the secretary,
Lakini shida ambayo ni ya mwandishi
which was actually a very good thing, is that she was refusing to write the minutes.
ambayo ilikuwa ni nzuri sana, alikuwa anakataa kuandika minutes.
She was not taking the minutes.
Hakuchukua minutes.
I told her, write.
Akamwambia andika.
When I die, there at the corner of my brother's piece of land there,
Nikifa hapo karibu na mpaka wangu na ndugu yangu, hapo ndio mtaniweka.
right, that is where you will bury me. And she was saying, I refuse to write in the name of Jesus.
Naye akasema nakataa kuandika hiyo.
And her refusal actually helped,
Na hiyo kukataa kwake kukanisaidia,
because I joined her later.
maana nilijiunga naye baadaye.
And I told her, hey, it's not, it's like I'm not dying.
Inaonekana ni kama siendi mahali.
Especially when we were flying to go to India.
Na sana sana tulipokuwa tunaelekea huko India,
Something happened. By the way,
kuna kitu kilitendeka.
now yesterday, I weighed myself.
Jana nilijipima jana.
And I found that I was about 71.5, 70, almost 72 kg.
Nikakuta niko na kilo 71 jana.
When I was going to India, I was 58.
Nilipokuwa nikielekea India nilikuwa 58.
Wonderful.
I was down to 58.
Nilikuwa hapo 58.
And before I was, of course, obese, I was extremely, before I fell sick, I was 84.
Kabla sijakuwa mgonjwa nilikuwa na kilo 84.
And in fact, I was checked and they told me you are actually overweight even now.
Na sasa hata wamenipima wakaniambia
There's something called BMI.
sasa hata uko na kilo mingi sana.
So you must maintain there.
Kwa hivyo sasa pale kaa pale.
If you want to live for those